Nipo hapa katika eneo la Yombo Vituka, barabara ya Malawi. Hapa nimekuja kuzungumza na Bi Asia Mustafa Sali ambaye yeye anaugua ugonjwa wa figo kwa miaka 12 hivi sasa. Asia anasema changamoto anayopitia kutokana na figo zake zote mbili kufa ni nyingi. Licha ya kubadilishwa figo moja ambayo nayo ilikufa, gharama za matibabu ikiwemo kusafisha damu bado ni mzigo mkubwa kwa familia yake.
Natakiwa mara mbili kwa wiki, ambao kwa mara moja nalipa 120,000, kwa mara mbili ni 240,000. Lakini najikuta nafanya moja ndani ya wiki mbili au ndani ya wiki moja, kutokana na kipato sasa kimeyumba, kwa sababu baba alishafariki tangu 2014 na mama alifariki 2021.
Hali hiyo imekuwa ikimwathiri pakubwa, kwani hivi sasa hawezi kabisa kutembea.
Hivi na shida ya mifupa, hivyo ambavyo niko chini kitandani tangu 2021 nimekuwa nikivunjika, lakini sasa hivi kuna sindano nimeanzishiwa ambayo inauzwa 650,000 ambayo nachoma kila baada ya miezi 6.
Asia anaeleza kuwa awali ilikuwa na ahueni ya gharama kupitia bima ya afya ambayo kwa mujibu wake baadhi ya huduma za matibabu ya figo zimeondolewa.
Rai yangu kwa serikali, tunateseka, tungefanikiwa kupata bima itusaidie, japo bima wameondosha vitu vingi sana, lakini kusaidia kukava yale matibabu ya dialysis ingetuokoa kwenye sehemu kubwa sana.
Katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, daktari bingwa wa magonjwa ya figo Jonathan Mngumi anaeleza kuwa mpaka sasa matibabu ya uhakika ni upandikizaji wa figo pekee.
Upandikizaji figo, kwa sababu hii ndio tiba maalum, ndio tiba inayofaa. Hii dialysis ni daraja tu. Kwa hiyo tunawahimiza ndugu wa wagonjwa, kwa sababu sheria sasa hivi inaruhusu ndugu wa wagonjwa. Nikisema ndugu na maana mama, baba, mama mdogo, mama mkubwa, baba mdogo, baba mkubwa na watoto wao, mabinamu nini, hao wote wanaruhusiwa kumchangia ndugu figo.
Takriban watu milioni 850 wanaugua magonjwa ya figo duniani. Kati ya hao ni milioni 2 tu ndio wanaopata matibabu. Dr. Mngumi anasema licha ya ukweli kwamba changamoto za matibabu ni nyingi, jamii haina budi kutambua na kuzingatia kujikinga zaidi.
Tujitahidi kuzingatia afya, kupima afya yetu hata mara moja kwa mwaka, na kama tuna magonjwa ambayo yana uhatari wa kupelekea magonjwa ya figo, tujitahidi kuzingatia matibabu. Na pia tabia za maisha tuboreshe. Mfano, kwa sababu tatizo linaongezeka, tabia za maisha tunavyoishi. Mfano mazoezi, tuwe na tabia ya kuwa watu wa mazoezi, tufanya mazoezi, tuwe na uwiano mzuri wa uzito wetu na urefu wetu, hivyo vyote ili kupunguza uhatari wa kuwa na uzito uliopindukia ambao unaweza kupelekea magonjwa ya kisukari au shinikizo la damu la juu.
Hata hivyo, wakati huu serikali ikiendelea na mchakato wa kuanzisha utaratibu wa bima ya afya kwa wote, kilio kikubwa cha wagonjwa wa figo akiwemo Asia ni gharama kubwa za matibabu yake, na hivyo kutoa rai kwa serikali kuangalia uwezekano wa kujumuisha magonjwa haya ya figo katika utaratibu huo wa bima. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.